Unawaona. Ukimchukua Onana MVP kutoka wapi? Ligi ya Rwanda. Ukimchukua Chefonda Chemelon, The Wall of Jericho, MVP from Cameroon. Kwa hiyo unaona kabisa hiki kikosi kinatarajia kufanya makubwa.
Kikombe tunakuja nacho.
Kikombe kinarudi. CAF African Cup ile ya mwezi wa 10, ile ya wakubwa ile, tunaenda kufanya makubwa. Super Cup tunaenda kufanya makubwa. Chukua haya maneno.
Wanaweza wasilete timu wapinzani wakijua kwa Mkapa atoki vipi, atoki mtu vipi hapo? Kuna dalili za watu kutokuleta timu?
Hiyo dalili inaonekana kabisa kwa sababu msimu huu tunaweza tukampiga mtu goli 10 pale. Wasiingize kabisa timu.
Blaza ngapi?
10.
10 zinafika. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba inawezekana kabisa kwamba msimu unavyoanza wanaweza wakamkanyagia mtu chuma 10. Mnaenda kwenye kombe la ufunguzi ngao ya hisani pale mtakutana na Singida, sio? Vipi, mnaona Singida wanawatikisaga? Mliwahi kusale nao kwa Mkapa wakaja mkawakanyagia. Je, kuna dalili zozote za ninyi kwenda kutoboa dhidi ya Singida na kufuzu hatua inayofuata?
Kwa usajili huu sina shaka. Kwa usajili huu sina shaka. Usajili ni wa moto, ni wa moto, ni wa moto. Tumeona wanyama wakikimbia mbugani, tumeona bahari ya Shamu ikagawanyika, tumeona umeme ukikatika baada ya wachezaji kutua.
Umeme ukikatika.
Hakuna chochote ambacho ninahofia. Ninachoweza kusema tu Singida wajipange, na huyo tutakayekutana naye fainali hapo Mkwakwani, basi hati hati 10 zikaanza kwake.
Nimesahau kitu kimoja. Kabla ya usajili, Simba kuna mtu amemuongeza kwenye kitengo cha digital.
Anaitwa nani?
Anaitwa Tobias Sebastian.
Tobi.
Bwana huyo jamaa mfuatilie. Ana balaa kubwa sana.
Sasa
Toka ameingia kuna vitu amevibadilisha kwenye Simba yetu. Naomba kuanzia leo mfuatilie jamaa anaitwa Tobias Sebastian. Yaani hivi ninavyoongea yupo Uturuki saizi.
Wana Simba wana matarajio makubwa na klabu yao, na pia wana matarajio makubwa na uongozi ambao umefanyika. Tumeona benchi la ufundi likibadilishwa, wametoka wageni, wametoka wenyeji, wamekuja wageni, na pia wamemuongeza na huyo kijana anaitwa Tobias Sebastian.
Sebastian.
Tobias Sebastian.
Yeah, digital tycoon.
Bila shaka vijana wanaziona hizi sura, kijana Tobias anaziona hizi sura zikiwa zina tabasamu taanusi ya kuthibitisha kwamba wanafanya vizuri.
Tabasamu la Onana.
Kwa hiyo tuone kwamba nini matarajio yenu kiujumla, kwamba je, tunaelekea Super Cup pamoja na
Tabasamu la Cup Champions.
CAF Champions League, kwa sababu usajili ambao unafanyika kwa lengo hilo, lakini tusiache ligi kuu.
Klabu bingwa Afrika.
Vipi matarajio kwa ujumla sasa?
Okay. Timu yoyote duniani ambayo inakuwa ina matarajio makubwa inakuwa ina project zake. Project ya Simba nadhani ilianza msimu wa 2018 19, tukaona hatua yetu tukafika robo finali, tulitolewa na TP Mazembe tukafungwa goli 4. Hatua inayofuata Mungu akujalia, tukatolewa na ile timu ilikuwa inacheza Mixon UD Song, tukatolewa, tukaanguka chini, tukaamka. Msimu unaofuata tukafika tena robo finali, tumepigwa goli 4 na Kaizer Chiefs, wakaja Taifa wakafa chuma 3. Msimu unaokuja tena tukafika robo finali, tukaondolewa na Orlando Pirates shirikisho. Tumempiga moja, akatupiga kwake moja, hatua za matuta zikatuadhibu Simba Sports Club. Msimu wa mwaka jana tena Mungu si Asumani, tukateleza pale pale, tukashinda goli 1 dhidi ya mabingwa wa Afrika na timu bora namba 2 kwa Afrika Wydad Casablanca. Tumempiga moja Taifa, tumeenda kwake katika uwanja bora kuliko viwanja vyote Afrika hii, Mohamed wa tano, ametupiga goli 1.